Timu ya vijana ya TANWARRIORS ya Morogoro imeondoka nchini kuelekea Italia kwa ajili ya kushiriki mashindano maalum ya European University Sports Association ambayo yana lengo la kukuza na kuendeleza soka. TANWARRIORS wamepewa nafasi hiyo baada ya kufanikiwa kuingia mkataba na chuo kikuu cha Camerino cha nchini Italia.
Maandalizi yetu sisi kuelekea Italy ni mazuri kama hivi mnavyoona. Tuko hapa departure hapo tunajiandaa kuruka kwenda kushiriki michuano ya kuna kitu kule kinaitwa shirikisho la michezo la vyuo vikuu vya kule Italia. Kwa hiyo zitafanyika na sisi tumealikwa kushiriki. Kuna chuo kikuu kinaitwa University of Camerino, tumefanya nao mkataba, na katika safari yetu hii tunakwenda kuunganisha vijana wetu hawa kutoka TANWARRIORS na vijana wa University of Camerino ili kushiriki hiyo championship ya European Universities Sports Association.
Michuano yenyewe inategemea kuanza lini?
Michuano imeshaanza tayari, ilianza tangu tarehe 17, lakini sisi tutaanza kuwa involved kuanzia tarehe 21. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba mambo yako tayari na hivi sasa muda sio mrefu vijana wetu watasafiri kwenda kushiriki.
Watanzania wanahitaji kujua nyinyi mnaenda kushiriki kivipi? Maanake umesema ni michuano ya vyuo. Nyinyi kama nyinyi kule mnaenda kutoa kwa maana ya ushiriki wenu kivipi? Wa wachezaji wenu, lakini hatujajua ni kama chuo, lakini mnaenda kushiriki vipi?
Sawa, sisi TANWARRIORS tunafanya mambo makuu mawili. Yaani mbali na mpira wa miguu, basketball na riadha, lakini pia masuala ya kuendeleza vijana katika taaluma ya fani mbalimbali, masuala ya utawala, mambo ya utaalamu katika sayansi ya mpira, sayansi ya michezo. Kwa hiyo tuna mkataba na chuo kikuu kikubwa sana kule cha Camerino. Kwa hiyo tunawapeleka University of Camerino kwenda kushiriki kama mpango wa ile exchanging of program, lakini pia kushiriki hiyo michuano mikubwa. Lakini katika safari hiyo hiyo hatuko na Camerino peke yao, tuna vilabu vingine ambavyo pia tumeingia nao mikataba ya ushirikiano. Kwa hiyo katika safari hii baada ya michuano ya European Universities Sports Association hiyo kumalizika, vijana wetu watakwenda katika vilabu vikubwa kutembea, kuona na pia kufanyiwa majaribio. Kwa hiyo watakwenda AC Milan, watakwenda klabu ya Juventus, watakwenda Inter Milan pia, watakwenda Fiorentina na kuna klabu nyingine inaitwa Fermo. Kwa hiyo kule watafanywa testi na wataangaliwa. Hata hii michuano mikubwa ya vyuo vikuu kuna scout kubwa sana ya dunia iko pale. Kama watafanya vizuri wanaweza wakachaguliwa, wakachukuliwa na vilabu vingine na wengine watakaojitokeza biashara. Sisi mambo yakiwa sawa tunauza, basi mambo yanaenda na kazi inaendelea.
Pengine malengo yenu kama kituo cha kukuzia vipaji ni yapi sasa? Tumeona mmetoa wawakilishi hao, lakini tunatarajia hiyo trial itakuwa ni ya muda gani?
Hii si trial ni ya muda mrefu kwa sababu sasa hivi tunapeleka vijana 6, lakini mwezi wa 7 tutachukua tena vijana 3, tutawapeleka kwenye vilabu vingine ambavyo viliomba Julai kwa ajili ya kwenda kuwafanyia hiyo trial. Lakini mwezi wa 9 tutapeleka tena vijana wengine 6 kwenye football, mpira wa miguu, basketball, lakini kuna wengine watakwenda kujaribiwa kwenye mbio. Mwezi wa 10 tutawapeleka dada zetu, yani tunasema wachezaji wa mipira wa miguu wa kike, na wenyewe tutawapeleka 5, lakini watakwenda katika University of Camerino. Kama pale wakifanya vizuri, wengine watachukuliwa, wataingia vyuoni pale, watasoma. Wengine ambao wataonekana fani zao ni za kama ni wa mpira wa miguu, basi kule kule kutafanywa connection na wataingia katika vilabu vikubwa, vilabu vya kati na hivi ambavyo pia vinachipukia, lakini kule kule Ulaya.
Tutarajie kuiona Academy hii ikiendelea pia kufunua malengo makubwa hata hapa Tanzania nchini hasa tumeweza kuona kwa club kama ya Fountain Gate Academy wameweza wao kununua Singida. Sasa hivi Singida ni Singida Fountain Gate FC. Tutegemee ama tutarajie na kwenye TANWARRIORS kwa jambo kama hilo pia huko mbeleni?
Yes, kwa mipango tulionayo na kwa jinsi ambavyo tumejipanga na kutengeneza wigo mpana, yani tunasema partnership na wenzetu ambao wamefanikiwa. Unapozungumza Italy, Italy ni nchi ya pili ukiangalia rekodi ya utwaji wa makombe ya dunia, kwa sababu hiyo ndio level ya juu ya mpira. Unaangalia Italy ni nchi ya pili baada ya Brazil. Kwa hiyo ukikaa na waridi kama mnavyofahamu ndugu zangu waandishi, na wewe lazima utanukia waridi. Na huko ndiko tunakokwenda, tunakwenda namba 2. Kwa hiyo sisi mchango wetu mbali tu na biashara, lakini pia kutengeneza vijana ambao kesho wataingia katika national team, na ikiwezekana mpango wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya mpango wa national team ya Tanzania kushiriki World Cup 2030, baadhi ya vijana watokane na sisi, kama sio 80% lakini walau 75% na kuendelea.
Tumalizie na wito wako kwa wadau mbalimbali. Mmekuwa ukilifanya hili si jambo dogo kwa taifa, lakini na vizazi ambavyo vinakwenda kuendeleza vipaji vyao hasa kuvitoa nje ya nchi. Wito wako kwa wadau mbalimbali katika kusapoti haya mambo ya kukuza vipaji.
Watu ni kuchangamka tu, ni kuchangamka kufanya masoko vizuri. Tunaishukuru kwanza, mimi naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Simba Jike, Simba Jike. Mimi namuita Simba Jike. Mama anajua kuwinda na mawindo yake hata siku moja lazima anarudi na chochote. Ametengeneza fursa, ametengeneza njia na njia hivi ndio zimefunguka. Kwa hiyo nawaasa wenzangu wengine wachangamke tu, waingie mle, wachangamke kama ambavyo sisi wenyewe hapa tunachangamka, ili tuweze kuisaidia nchi yetu, tujenge na afya thabiti na kubwa zaidi ya uchumi.
Shukrani.
Yes.
Maliza na majina yako. Majina.
Haya, majina mimi naitwa Mainga Ole Kalaita, ni mkurugenzi mtendaji wa TANWARRIORS Sports Academy iliyoko kule mkoani Morogoro.
Shukrani.
Asanteni sana. Katika shukurani zangu pia nishukuru sana, nimshukuru sana, nizishukuru balozi zetu, nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, balozi wetu wa Tanzania nchini Italia, lakini pia balozi wa Italia nchini Tanzania Marco Lombardi, kwa sababu wameendelea kutulinki na kuhakikisha ya kwamba mipango yetu hii inakwenda vizuri. Kwa hiyo ni nguvu ambayo tumepata na haya ndio matokeo yake. Nawashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Oscar Adam Paul, mchezaji wa football, mpira wa miguu. Kwanza kabisa niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa TANWARRIORS mpaka hapa tulipofikia, asilimia kubwa wamefanya kazi kubwa kuweza kutuamini sisi vijana ambao pia tunaenda kuwakilisha wenzetu ambao wako hapa, tunaenda kupambana kufungua mianya ya watu wengine. Kikubwa tunawapa imani wa Tanzania, hasa uongozi wa serikali pamoja na uongozi wa TANWARRIORS wametuamini, na sisi pia tunawaahidi kwamba tunaenda kufanya vizuri kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ni hilo tu.
Unajisikiaje kama kijana kupata fursa kama hii, pengine wengine hawajaipata, lakini kwa kipekee umeweza kuipata? Nini unawaahidi au unatoa wito gani kwa wengine ambao wanatamani kufika kama hapo walipofikia wewe?
Kwangu mimi ni bahati. Kwangu mimi ni bahati kubwa na pia na malengo ya kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ni kuwaasa vijana wenzangu kuwa wasikivu, kufuata kile ambacho nini walimu wetu wanatuambia na hasa kufikia ndoto ambazo yeye mwenyewe pia anakuwa amejiwekea. Ni hivyo tu.
Yes. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri aliyotusaidia kupata kwenda Italy kuwakilisha taifa. Pia napenda kuwashukuru wadau wa basketball na makocha na uongozi pia kutupa fursa hii ya kutuamini kwenda kuwakilisha taifa kwa kupitia Academy ya TANWARRIORS. Nachopenda kuhakikishia Tanzania ni kwamba tutaenda kushow up kwa sababu tumebeba bendera ya nchi yetu, na pia tutaenda kuwakilisha vyema, tutaenda kupambana kadri ya uwezo wetu ili mradi ndugu, jamaa, wazazi, marafiki na wafani zote za michezo kwenda kuwakilisha vizuri katika nchi nyingine.
Shukrani.
Kwa jina naitwa Suleiman Khalid, ni mkurugenzi wa michezo katika Sports Academy TANWARRIORS iliyoko mjini Morogoro.
Tuzungumzie hasa kwenye tunataka pointi ya malengo kama technical director, ndio mwenyewe wewe katika swala la kiufundi.
Malengo ni yapi, matarajio ni yapi hasa katika kupeleka hao vijana kuhakikisha kwamba wanakwenda huko kufanya vizuri na kuibeba bendera ya Tanzania taifa, lakini na bendera hiyo ya akademi yenu?
Nadhani sina mengi ya kuzungumza, mkurugenzi wangu tayari ameshazungumza mengi ya kutosha na ndio malengo makuu ambayo yeye ameyazungumza. Lakini kwa upande wangu nina imani kubwa na vijana hawa. Kwanza tumelenga kwenye age na umri. Nadhani ukiangalia vijana wetu hawa umri wao ni mdogo. Kwa hiyo kwenye kuanzia hapa na safari hii nina imani kubwa watafanya makubwa sana na Mungu atawajalia, tutafungua njia nzuri kwa vijana wetu na taifa letu.
Shukrani. Tupate
Kocha na pia ni trainer, nafundisha timu ya Don Bosco Oratory pale Oyster Bay.
zungumzia namna ulivyoandaa vijana wako kuhakikisha kwamba huko katika majaribio waende kufanya vizuri.
Ndio. Vijana mimi nimewaandaa katika level ya kimataifa kwa sababu level ya kimataifa mara nyingi sana huwa wanacheza sana kwenye system, kusikiliza na kufuata maelekezo, na ambao nimewachagua ni ambao wako wana hivyo vitu pia talented na hard worker. Kwa hiyo I hope wataenda kufanya vizuri huko ambako wanaenda. Tuendelee kuwaombea.
Ulikuwa una vijana wengi pale, ugumu gani uliopata kuhakikisha unawachagua hawa, wengine wanabaki?
Ndio. Kwa hugumu kwa sababu vijana ukionao unakuwa unawajua, huyu anasikiliza, huyu asikilizi, huyu sikiliza zake ziko ndogo, zake ziko kubwa, huyu defense anakimbia haraka, anarudi haraka. Unaangalia vile vitu ambavyo vinahitajika, unamfanyia assessment mchezaji. Sawa, ndio ambavyo nimeangalia. Alafu hata walipokuja ambao mimi nilikuwa nimewalenga kuwachagua, ndio ambao hata viongozi walipokuja wakawaona hao. Umeona? Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Ila tu naomba vijana wengine waendelee kuwasikiza makocha wao, wawasikize na wafuate maelekezo ambavyo makocha wanasema, vitu vinakuwa rahisi.